Jina linakuwaje kuu? Ni vipi jina linaweza kuwa jina kuu? Haleluya. Ni Mungu akilifanya liwe kuu. Haleluya. Mungu akilifanya jina liwe kuu, hilo jina linakuwa kuu. Kuna mifano tu mingi ambapo tumepewa kwa Bible. Sitaki kwenda kwa sababu ni story mrefu. Lingine la rahisi sana ni Ruth. Ruth alitoka nchi ya Wamoabu. Na nchi ya Wamoabu kwa Wayahudi, hata hiyo kama ni kabila ambalo hata halijulikani. Lakini alipoungana na Naomi ambayo ni mama wa Wayahudi. Amen. Hata muache. Alipokutana na mama ambayo ni Naomi wa kabila la Wayahudi, ilibidi Ruth akiwa katika hiyo kabila la Wamoabu ahesabike pamoja na baraka za nani? Za lineage ya Wayahudi, kwa sababu ni lineage ama ni uzao wa Ibrahimu. Haleluya. So huyu Ruth anayetoka katika kabila la Moabu akiungana na mtu wa Mungu ambaye ni Naomi anayetokana na taifa la Wayahudi ambayo ni uzao wa baba yetu Ibrahimu, inabidi apate baraka. Kwa nini? Aliweka agano na Naomi, huyu Ruth, na agano lake lilikuwa ni hivi: mahali utazikwa huko ndiko nitakozikwa, Mungu wako atakuwa ni Mungu wangu. Haleluya. Na jina lako wewe ndio litakuwa jina langu. Sasa hapo akabadilisha identity na akabadilisha kitu inaitwa agano. So wakaingia katika agano, ambapo hilo agano likahesabika ni agano la baba yetu Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Na mifano ni mingi tu. Mifano ni mingi tu ambapo Mungu, tulikuwa tunaongea kuhusu jina, na jina la Ruth likabadilika kuanzia siku ile aliungana na agano la nani? La Naomi, agano la baba yetu Ibrahimu. Na hivyo ndivyo jina la Ruth liliweza kubadilika. Utakubaliana na mimi ya kwamba Ruth is our great great grandmother of Jesus, of our Lord Jesus. Ruth is the great great grandmother of our Lord Jesus. Hivyo ndivyo Mungu anabadilisha jina. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu alitamka tu akasema Mungu wako atakuwa ni Mungu wako, ni Mungu wangu. Mungu wako anaitwa nani? Mungu wangu anaitwa I am whom I am. Mungu wako anaitwa nani? Mungu muumba mbingu na nchi. Mungu wako anaitwa nani? Mungu wangu anaitwa Mwanzo. Sasa kutoka hapo jina lake likabadilika. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ndivyo inavyomaanisha I will make your name great. I will make your name great. Yani inakaa kirahisi rahisi. Mimi niliokoka kwa cruise, kwa nini? Kwa service kama hii. Mhubiri alikuja kutoka Nairobi, anaitwa Bishop Dalet Mwarandu. Akahubiri tu na mimi nikiwa kwa crowd kama vile mmeketi hivi, nikaamka wakati aliita altar call na nikaokoka, as simple as that. Kumbe sikujua naweka agano. Kirahisi rahisi vile tuliamini hii injili, kirahisi rahisi vile tunakuja kanisani. Yaani the small small things, the simple simple things ambazo zinaonekana insignificant. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba I will make your name great. Hallelujah.
Amen.
It is the covenant that counts. Ambia mwenzako ni agano ndilo lililo na umuhimu.
Ni agano lililo na umuhimu.
It is the covenant that counts. Ile covenant tumeingia na Mungu, it is what counts most.
Oh yeah.
Hallelujah. So we have entered into a very good covenant. Hiyo ndio inayo, hiyo agano ndilo linalosimamia mambo yote.
Hiyo ni kipengele cha tatu nafikiri nasema I will make your name great. Kuna mifano mingi tu kuhusu jina. Haleluya.
Amen.
Hata hii agano lingine ambalo Mungu aliingia na Ibrahimu, alimwambia utaacha kuitwa Abraham, utaitwa Abraham. Sarai utaitwa Sara. Wewe utaacha kuitwa Saul, utaitwa Paulo. Wewe utaacha kuitwa Kaifa, utaitwa Peter. Haleluya. Hiyo ni jina. Sasa naye Mungu anasema nitafanya jina lako kuwa kuu. Mwingine leo amenibatiza, haniiti Wama, ananiita wewe utakuja kuwa pastor. Haleluya. Hivyo ndivyo Biblia inasema I will make your name great. Sema he will make my name great.
You will make my name great.
You confess it. It is God. Hata mtu akikuuliza ati he will make your name great. Nani alisema? Mwambie the Bible says so.
Amen.
Ati God will make my name great. Nani alisema? Uliota ota wapi? Ulisikia wapi wewe unaota mchana? Mwambie the Bible says so. Biblia imenihakikishia hivi. Amen.
Amen.
Ni kama vile wakati mwingine ninasema unashuhudia Mungu, mtu nimeokoka tu, umeokoka utajua juaje umeokoka? Tutaamini aminije umeokoka? Ni nini utanyosha umeokoka? Mwambie the Bible tells me so. Biblia imeniambia hivyo. Ukimwamini Yesu na kumkiri na kutubu umeokoka. Haleluya. Kipengele cha ngapi? Cha nne. You will be a blessing. You will be a blessing. Hallelujah. How can you be a blessing after you have been blessed? Hallelujah.
Amen.
You will be a blessing. How? Utakuwaje baraka baada ya kubarikiwa? Amen. Hatuna ndugu zetu wa upande ule mwingine. Kuna ndugu zetu wa upande ule mwingine wanasema ya kwamba ukimuuliza utajiri ni nini, anakwambia utajiri ni kile kitu kinabaki baada ya wewe kushiba. Huko Central wanasema utajiri ni kile kinachobaki baada ya wewe kushiba.
Kushiba.
Hicho ndicho ndio utajiri. Sasa Biblia nayo Mungu anasema you will be a blessing. Hebu tusome kwa Kiswahili.
Nawe uwe baraka.
Tutalikuza jina lako nawe uwe baraka.
Baraka.
Alikishalikuza jina lako, and he makes you your name great, he will make you a blessing. Hallelujah. Nawe uwe baraka. Hallelujah. Kando na kutaka kubarikiwa, kila mmoja anapenda kubarikiwa. Ai, fulani alinibariki na 100. Ai, fulani alinibariki na 1000. Fulani alinibariki sijui na nguo mpya. Fulani alinibariki na simu mpya. Sasa Mungu anageuza, inakuwa the vice versa. Inakuwa the other way round.
Round.
Wewe uwe baraka. Hallelujah. Unakuwa baraka. Nafikiri hiyo iko katika Wakorintho wa pili, nafikiri ukienda 1, anasema Mungu anatubariki na faraja zote ili tufariji na wale
Nasi wote walio katika dhiki zote.
dhiki zao na faraja zile Mungu anazotufariji nazo. Yaani you don't only become blessed but you will become a blessing. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anasema ya kwamba nawe uwe baraka. Nafikiri ni ndoto ya kila mmoja Ai, mama yangu, when I grow up, mama yangu nitamnunulia nguo. Hallelujah. When I grow up, baba yangu nitamnunulia nguo. When I grow up, baba yangu nitamnunulia gari. Si ni inakuwa ni maombi ya mtoto yoyote. Yani anataka kuonyesha appreciation. Yani ndio, yani kwa sababu uko proud of labda mama yako ama uko proud of baba yako. Bwana asifiwe sana. So ina maana kwamba kando na vile mama yako amekuwa blessing to you, sasa Biblia hapa inasema nawe uwe baraka, iwe the other way round. Sasa ni wewe uwe baraka kando na maandiko. Kuna mahali kwingine wakati watu Mungu anataka watu watoe vipawa vyao ama sadaka zao, anasema kutoa ni heri kuliko, it is more blessed to give than to receive. Sasa Mungu anasema uwe baraka. Ukiwa baraka, ukiwa you are giving ama unakuwa baraka, meaning kwamba you are more blessed. Hallelujah. So that you are in a position kuwa unaweza kutoa ama unaweza kuwa baraka kwa wengine, kwa sababu nawe ndio uwe baraka kwa wengine, lazima kuna vitu ambavyo Mungu amekubariki navyo. Hallelujah. Because you give out of what you possess, si ndio? Yaani unatoa kile ambacho kimekujaa. Kama umejawa na furaha, utabubujika furaha, si ni kweli? Kama umejaa na amani, utabubujika amani. Kama umejaa maombi, utabubujika maombi. Kama umejaa neno, utabubujika neno, yani overflow. Sasa nawe utakuwa baraka. Haleluya. Utakuwa unaambukiza. Nasikianga kuna infectious laughter. Nani amewahi kusikia infectious laughter? Ama mnaona tu kuna infectious corona. Watu wanajua tu kuna infectious corona, lakini kuna hata infectious laughter, yani unaambukiza watu kicheko ovyo ovyo tu, unaambukiza watu infectious. Bwana asifiwe sana. So kuna infectious blessings ambazo tunaambukiza watu, na Mungu ameahidi. Hii ni agano Mungu aliweka na Abrahamu. As long as umeingia kwa agano, haleluya, ni hivyo ndivyo Mungu anamaanisha. Either you know it or you don't know it, but it is a fact. Haleluya. Either unajua ama hujui, lakini it is a fact ya kwamba Mungu atakufanya uwe baraka. Haleluya.